Kijanja Janja Afrika Mashariki na Kati. Konnect.
Yes, I. We are at the band H_T the band. Yeah. Na tuko lock ndani ya Konnect.
Hey, huyu ni Amani na nimetulia hapa na Clemo na Mwende kwenye Konnect.
Niaje jamaa, mtu wenyu hapo fresh kama K kama K ndani ya Konnect kama kawaida kama K.
Hey, Selector, what's up? This is Cindy baby, uko ndani ya Konnect na Mwende Clemo.
Eyo, eyo, I go by the name Richard Mavoko, K mtoto Mama Richard, unasikiliza Konnect na Clemo na Mwende.
Yo, pump it up, cheza kabisa sote sababu sote zima vitatu kwa katika jamii in Uganda. We that them straight. Let's get it on.
Yeah, man, we are on air balls.
Yeah, man.
Hii ni Konnect ndani ya Radio Maisha 102.7 hapa jijini Nairobi. DJ mi ameanza na zile ngoma moto, sijui ametupangia nini huko ahead.
Yep.
But a very big welcome, I'm excited. Naitwa Mwende.
Bwana Call me Clemo na tuko pamoja na DJ Young Ponde Chata kama kawaida, unakizungusha kikwetu kwetu, yani ni hatari.
We, Young, unapangaje yani?
Ni hatari.
Kwani una nini?
Sijakuelewa mpaka nimemuuliza inakuwaje, lakini mbona mzuka hivi? Yani ndio mwanzo afu unakuwa hivi.
Leo ni mauano tu.
Unasikia umemiss hizi mix hizi nini nini.
Hizi deck sema inakuwaje?
Msikilizaji anavyozungumza anarukaruka kama vile Kemboi, vile Kemboi.
Alafu kama kawaida yake unajua apigagi story sana.
Mwanzo ili koti wanza, acha nianze kutoa kabla tukiendaga.
Aongei sana.
Popote ulipo, hii ni Radio Maisha kama tulivyokueleza. Hala, uko wapi? Yes, dakika 28 baada ya saa 7 ni mpaka saa 10 na tunaondoka.
Masaa matatu ya kijanja undani tu.
Ukiongea na sisi kupitia Facebook itakuwa poa sana. On Twitter handle yetu @Radio Maisha, unaweka hashtag tell your friends, watag wale ambao wako mtaani, waambie Radio Maisha is happening, ama ukatutumia ujumbe mfupi kupitia 22277, especially kama uko single, unatueleza details zako, unaitwaje, una miaka mingapi?
Yep. Aha. Uko wapi? Unafanya kitu gani?
Kwa mfano Gladys Ortich yuko LD, ana miaka 23, anatafuta mshikaji ana miaka 28 hadi 29, anasema awe na kazi.
Yeah. Hakikisha kwamba uko na kazi.
Tafadhali kama hauna kazi, na huyo mrembo anaitwa Gladys.
Cheza mbali. Alafu rahisi sana pia nakuja kupokea simu kupitia 0717102102 ama 0731102102. Tuambie kitaki nasemaje sasa hizi. What's happening, uko na nani? Alafu natupatia kodi ni ipi sasa hizi?
Yes, and of course katika That's What's Up show story ni mingi sana.
Yeah.
Uko na mpango wa Valentine, Clemo?
Mimi.
Ama hata ile Valentine Eve ambayo itakuwa tarehe 13.
Ya hiyo.
Uko na mpango?
Hiyo.
Una mpango?
Hiyo.
Buda, 2016 si mbaya.
Simesema hiyo. Hiyo Valentine Eve ambayo tutakuwa tunaihapenisha.
Nadhani.
Inshallah.
DJ yangu uko na mpango 13th. Hiyo Valentine. Ama
Mi personally mi nitakuwa job, so
hayo ndio kuwepa swali sasa. Maanake Sauti Sol, they have something for you ambayo takuwa wanafanya tarehe 13 pale Ngong Race Course. Tengea ndani ya show utajua ni kitu gani. Alafu inaitwaje remix ya Tempo iko tayari.
Ehe.
Iko tayari.
Nani kashirikishwa?
Utajua ndani ya hii show.
Shikilia hapo hapo. Mkumbuka nani? Afande Selle. Msanii toka pande za Manzese pale.
Namkumbuka sana.
Na jamaa amesema kuwa yeye ameshaandika wasia wake tayari.
Which is a good thing.
Ameandika wasia wake tayari na anasemaje? Yeye akifa hataki kuzikwa.
Atakaje?
Stick kwenye show.
Haya, shambiwa msikilizaji, katika lisali linalokuja kama kawaida, being a Tuesday, tutakuwepo na msanii in the studio, na I'm talking about Uchali. Alikuja yani akafanyaje, akaleta msisimko sana.
Tofauti kabisa.
Nazungumzia Lipso alipotoka na size ya ngoma ambayo mpaka leo ladha yake iko fresh sana.
Ehe. Yeah.
Aliendaga wapi lakini? Tutakuja jua tukiungana na yeye kwenye hii studio kuanzia saa 8 kamili, ila kwenye hiyo vibe ndio hutaki kukosa zaidi. Sikia, I am a twin brother.
Round ya pili hiyo. Yep.
Hii ni ina maana kwamba mimi na bro wangu sisi ni nini?
Ma twins, mapacha.
Yes. Na anasema ya kwamba tatizo lililopo, nimegundua kwamba tunamlike msichana mmoja.
Mnamlike.
Tunamlike msichana mmoja. We have fallen for the same girl. Ile ambavyo wewe Clemo uko na niko brother.
Aha.
Kwa Twitter kwa nini? Niko brother. Haizi kwa brother.
Aha.
Sikia, sasa udem ndo amenishow kwa sababu of course mimi sikuwa najua kumbe vile nilivyomapproach na yeye pia bro amemapproach. In fact yani wamekuwa wakiendaga hata date. Ai, huyo mrembo mimi napenda, lakini pia brother zangu pia naona ni sasa nifanye niendelee kupursue mrembo ama nimwachie tu bro?
Anapenda pia. Yeah.
Clemo, wewe sasa na ujasiri wote ulionao.
Yeah. Aha.
Mrembo huyo mtoto
Lakini nimegundua kwa brother yangu pia anafukuzia pale pale.
Ya mwenye brother pia ndio hivyo sasa.
Na nikija kuangalia brother yangu hayuko tayari kumwacha yeye.
Pale ni mwanamume nguvuze, mume nguvuze.
Ni kila mtu ajitume, ni kila mtu ajitume.
Yes.
Mimi nahisi tu nitaachia bro. Nahisi nitaachia bro, kweli.
Mbona unajifanya mbele za watu, Clemo?
Ni brother yangu, twin wangu, damu damu unajua. Inabidi tu namwachia.
Young, ikuwe ni wewe.
Hey.
Imagine vile umehustle, we dem umpelekaga out nini nini, umespend time kwa huyu dem. Alafu bro pia anajitokeza hapo hivyo. I mean, kumbe pia yeye amekuwa akimfukuzia. Utamwachia ama unaendelea kufukuzia?
Personally mi naweza bonga na bro. Tumwache si wote.
Mbona tena mwache nyote?
Oh, of course, because wewe pia umemlike.
Unajua hata nikimwachia baadaye kutakuwa na ile awkwardness hata akimuoa.
I know, I know.
Mimi nitamwachia, lakini kabla ya kumwachia lazima pia muende pia nijue huyu msichana pia anapenda nani katikati yetu sisi wawili. Unajua huenda kawa na shia bro na kumbe na jechebati, lakini lazima pia tujue.
Clemo. Because for me the thing is endelea kufukuzia. Endelea.
Muelewane kwanza, muelewane tu wewe na brother yako, kwa sababu ndugu yako si rafiki yako ama tu mshikaji tu wa nje.
Wasi ule kumbuka brother yako hajakwambia. Huyu mtu amekwambia.
Ndio Mungu ameniambia.
So,
Kwa maisha kama ndo ameniambia hapa pia anajaribu kuniambia basi wewe bwana jipange, brother yako tayari asha take over hapa.
Ndio katika lisali linalokuja vibe kwa hivi sasa, ama unamchukulia tu chupa ya Coca-Cola imeandikwa
Tuachane.
Manake msikilizaji, sasa hivi chupa za Coca-Cola zina majina mbalimbali ya wale ambao unawapenda, jamaa, rafiki zako, tukamwambia brother, inaweza kuwa sister yako, yaani unataka kumwambia ujumbe fulani ambao yani huwezi kumwambia kwa message, huwezi kumwandikia barua ukamweleza. Right now unaweza kufanya hivyo kupitia chupa za Coca-Cola. In fact they were here today na walikuwa wamepelekea watu wa Pulse huko. Watu wamejivijari vijari kweli kweli. Enda dukani popote ulipo, haijalishi uko Teso, haijalishi uko Busia, Lamu.
Mahali popote pale ulipo nchini
Yes, ingia tu katika duka lolote, waambie wakupatie chupa ya Coca-Cola. Utaona imeandikwa jina la mpendaye na ujumbe spesheli. Share a Coke, share a feeling.
kwa ajili yake. Ya afili.
Jando alifunga show ya SportPesa on Saturday.
Showstopper.
Yes, anajulikana kama Redsan, na siku ya weekend hii top 6 utakuwa kule maeneo ya Lodwar. Sikiza, Ali Kiba mwenyewe, Ommy Dimpoz mwenyewe, Redsan mwenyewe, ama Lodwar ihamishwe. For my sake jamani.
Iletwa wapi mjini?
Yeah, ihamishwe iletwe huku kwa ajili yangu tu.
Iletwa Nairobi.
I mean, how can all my favorite artists be at the same place?
Karibu na nyumbani. Lakini hapa tunaweza tembea. Tunaweza tembea tu. Ni hapa tu.
Kile watu usianze kuniuzi. Kwenye shosho inaanza tu unaanza kuniuzi. Unataka nini na mimi really?
Ni hapa tu dadangu.
No, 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 no.
Si hapo nchini Kenya jamani.
Lakini Wilson pia pako, Clemo. Unajua unaongea mbaya, unaongea mbaya.
Wilson ipo. Ndio hivyo nikakwambia.
Na no, no.
Ni hapa tu unachukua pipa tu mara moja ushashuka.
Atuchukua nini?
Pipa.
Unapala maji. Lakini 19 msikilizaji zimesalia kuongeza 8. Good afternoon. Mambo, naitwa Mwende.
Baba la baba hapa Clemo.
Yes, tuko na DJ Young. Mambo vipi msikilizaji, uko wapi? Unafanya nini? Mchukulie mpendaye Coca-Cola ndio tusonge mbele.
Yeah.
Hakikisha kama uko na friend yako hapo hivyo mnasikiza naye show, ama uko na madhe, ama uko na sister, ama uko na dada.
Usimwache vivi.
Wewe unajua budangu ilienda mpaka Ukunda.
Yeah.
Coca-Cola imeandikwa kabisa pale.
Mpaka kwa mzee.
Imeandikwa my dad, my hero. Imeandikwa mbili hiyo, moja imeandikwa my dad, ingine hero. Mpaka Ukunda ikamwendea. So you can also do the same. Hakikisha kwamba umpendaye, yani mweleze haya maneno, mwambie kama unamfagilia, kama unamfeel vipi. In fact, ukiwa ni mwezi wa kupenda nao, anza kuondoa lawama na mapema.
Yeah.
Unajua siku ukiangalia, labda ukiangalia mambo Clemo, unajua pia itakuwa ni mwisho ni katikati ya mwezi.
Yeah.
Utakuwa kuna vile ambavyo pia mambo
Mambo enda kama si mazuri hiyo time. Kwa hivyo anza saizi.
Hata sasa hivi ndio kipao kati.
Jitolee lawama saizi.
In fact, yani kila siku.
Ikija kufika yote mwambie bwana simalizana mapema. Tushashare feeling kitambo inakuwaje?
Hiyo nimekusaidia hapo Clemo. Hapo nimekusaidia.
Yeah. Kwanza ndio mpango wa leo. Baada hapa hivi mara hiyo hiyo.
Unapita kwenye kiosk kama kwenye super, unamchukulia mpendaye Coca-Cola ile imeandikwa jina lake na ujumbe mzuri. Kama ni sweetheart wako mchukulie, kama ni babe vile mnaitanaga, share a Coke, share a feeling. Ila wengi sana wako connected Clemo.
Anajiita Kilema Atheri kwenye Facebook anasema wada aje aje hapo mjengoni mnatisha sana. Don Bothe akijua makini featuring aka Guso anasema hivyo, anasema shout out kwa wote ambao wanasikiza show. Shabani Musoma anasema toka Nyamatare, play Malkia Kara Jeremiah. Afu Johnson Dan Chilongolo anasema na present Sound Media Team Tabata hapa jijini Dar es Salaam nashika sana. Afu nani mwingine mwite Kastori Kastori anasema kutoka Hot Media Team.
Audekwa Ringa TZ Play unavimba Amasele wanabiwi na wote ambao wanasikiza show. Afu nani mwingine King Majuto pia anamcheka sema Geita twende pamoja. Afu Joseph Malambi Kasanda anasema niko ndani. Manasa Funga anasema kutoka Sultan area Morogoro pia anasikiza show.
Tuko mbele pamoja.
Afu nani mwingine anajiita Gidizo msanii anasema Clemo asanteni kwa kuja. E drop toka West ni ngoma baada ya ngoma hapa.
Yes, nawaona pia kwenye 22277 wengi sana kupitia SMS line yetu. Akina nani anasema "Woo, loading." Fini Laura anasema shout out to my sweet Liz Lolo, my best friend Mokeira. Anasema tafadhali Mwende, please connect me with DJ Young. Hey, DJ. Hey, hey, hey.
Najisikiaje mwanangu? Siku chache tu.
Mwangalie, mwangalie.
Siku kama 12 hivi.
Mbona anafutafuta kifua?
Mbona Rene na kifuani kwani inakuwaje? Mbona usitufanyie hivyo?
Anasema please, alafu divorce kuja 15th. I want DJ Young to be my Valentine. Huyo kia hapa.
Unasemaje DJ?
To connect.
Unasemaje?
Connect kitu.
Hakuna nini?
Connect kitu.
Connect kitu. Sikia huyu. Kumbe ni mbaya hivi. Hey, okay, Clemo mko juu, mko hot cake. Montana anasema anataka connect na Clemo.
Usipoteze muda, usipoteze muda tafadhali.
So you're not telling these guys what to do. You're just telling wasipoteze, wasipoteze. What do they do?
Nasema yani wewe usipoteze muda, jaribu kutuconnect.
Oh, no connect. But then to connect on a very serious note.
Niko tayari. Niko tayari connect hiyo, hata unaweza mpatia namba tuendelee tu na mazungumzo sasa hivi.
Lazima tushuhudie, maanake huko chini kwa chini mpaka saa ngapi? Ann kutoka Nakuru anataka kusikia busu la pinki yake Malo, alafu kisha nani mwingine anasema ama anaitwa Sheila kutoka Machakos anasema yuko connected, alafu kisha Sharon kutoka Nairobi na kusikia sana hivyo, alafu Korir Cherir kutoka maeneo ya wapi kule unasema uko ndani na mabeshto wa US Debra na Nixon Rotich. Teacher Wenga anasema niko ndani na Komando Omosh Tevin na Meja Korobe. Hesbon anasema niko ndani tayari ashaanza kuvibe.
Jamaa mmoja anafurahisha sana, Cornelius Williams anasema, yani hizi mix kali hivi mnataka kunua ama mnatakaje? Mnataka kumua?
Tunataka ubaki hai. Tusipoziweka hapo ndo shida inaingiaga.
Oi.
Oi.
Ajaje.
Inakuwaje Clemo CMC?
Inakuwa barida sana ndugu yangu, naongea nani, tuko wapi?
Huyu ni Morrison Nite matuko tuko connected hapa Kikuyu.
Tuko mbele pamoja, twende kazi.
Sawa. Vile maisha leo.
Oh.
Yo.
Huyu ni Walter Kitoi kutoka Kilibwoni.
Hey.
Asemaje bosi wangu?
Kilibwoni tu tuko pa niwekee yake yoyote ya Diamond.
Safi.
Safi, tuko mbele pamoja.
Vile maisha leo.
Oi.
Yo.
Kilimo mambo.
Tuko poa baba.
Unaongea na Moses Ekutu mwenyewe nikiwa maeneo na Ngilikono na kuambia nimeingia mwenyewe mambo.
Mbaya sana ni ajes.
Naona uko next DJ hapo.
DJ na mconnect na Clemo na connect sasa hivi. Sasa hivi mara hiyo hiyo.
Naona asinyamaze umemuuliza swali na akashindwa kujibu.
Apate angalau mtu wa kusimama hapo kando kando akicheza.
Mconnect mara hiyo hiyo.
Vile maisha leo.
Noma.
Yo.
Unaongea na Abraham Mjapa Emba.
Inakuwaje pande za Embakasi?
Iko poa na Mwende naye.
Niko poa sana Emba, ukoje?
Hapa iko poa. Je, utanipenda yake Diamond ishuke?
Kuna mmoja anasema Peter Oscar, jamani DJ amekula nini? Ama wife alimkosea, ni ma feelings anatoa. Keep the comments coming. Watu wa Twitter, akina Busy Rapper, akina Dan Boy the Elias, akina Fini Laura, huyo ndio huyo anataka kunenio, anataka DJ tatia akili shauri yako. ZDB, Madigaga tunakuona, akina Msafi Jacob Chesire, akina Yegono Nesmas anasema maeneo ya Rongo tuko connected. Alafu akina nani huyu? Shadrack Wauda, akina Naftali, akina Elias anasema maeneo ya Lodwar. Huko ndio huko nitaenda weekend. Alafu na akina nani mwingine, Engineer Murunga, watu ni wengi sana Clemo. Akina Benja wako ndani, Ambassador Rongai ni watu ambao wana connect na sisi kupitia 222.
77.
Twende kwa ngoma ya geni kabisa.
Yep.
Ngoma ya msanii ambaye anachipukia,
Unasikiza hapo kwa mara ya kwanza kabisa, kama anaweza ama kama hawezi.
unampatia ushauri ipo ama.
Haipo.